Wangu, mume wangu, mtoto wako na dada yake mkubwa kwa mahindi, kwa hali ambayo inatatanisha sana. Okay.
Wewe mama, si unajua wewe ni mimi ni baba yako niliyokuzalia nani mume yako.
Ninajua baba. Ninajua baba, nimepata Aaron. Aaron na Naomi kwa mahindi.
Aaron alikuwa ni mtoto wangu kabisa.
Nimempata Aaron kwa mahindi, Aaron na Naomi.
Okay. Una hakika kabisa nikiwaita hapa wakiingia wanasema ukweli.
Nimeamua tu nikuje nikuambie. Nina hakika baba.
Mimi nilikutuma uende kwa shamba uangalie kama mahindi imeiva tukuje tukate. Sikukutuma uende na huyo tata wako upate kulala kwa mahindi ya mtu mwingine.
Ai. Aje baba.
Walikuwa wametoa nguo.
Sema ukweli.
Walikuwa wametoa nguo na hata wamelaliana.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Si ati wametoa tu nguo kujisaidia, wamelaliana baba.
Ni kweli.
Discuss. Tena walikuwa uchi.
Mna
Uchi uchi wa mnyama, uchi.
Hey, unaongea
Kwa mahindi ya jirani, si yetu.
hey,
we
Ingekuwa yetu wangesema wameenda kuvuna.
uko tu serious unaongea
Uchi uchi uchi, uchi wa mnyama.
Sasa nyinyi mnataka kuniua mimi, lakini kwa Kiluhya wakiwa kama wamelala pamoja na mimi ndio niwasaa, nimewakataa kwa kimila, nikiwa kama nitakula nao mpaka lazima nilete kondoo nichinje niweke use,
Uchinje.
yuko.
basi wanawe leo toka kwa shamba yangu, utoke kwa shamba lako,
Sawa baba, nimesikia.
toka kwa shamba langu, toka, toka.
Welcome. Tunasemanga shukra tukianza na pia tukimalizia. Is another morning, another noon, another evening, another night, whichever time you are watching this video. And bado kama uko live basi. Thank you for those people who have been there, have been there and have been there, have been there kuwa live ya hii video wakiwa premier cha premier. Tunaitanga premier chat ama chat ya premier. Tulikuwa tumeanza story tukiwa na ndugu yangu hapa hivi anajiita Moffat na ako kwa kamera na my brother there called Marcus. Na on this side tuko na msichana wetu hapa hivi, another side tuko na mzee.
Asante sana.
Na story imetuleta hapa, I think kuna jamaa tulikuwa tunataka tumitu, jamaa alipatikana kwa mahindi na bwana ya huyu mzako hapa, tunataka tujue hii mambo kwa Kiluhya ama kwa hii jamii yetu tuko wanaweza solve aje na wanaweza yani ifanye ikuwe namna gani, tuone uamuzi kwa mzee inatokaje, kwa sababu si mzee mdogo, ni mzee mkongwe sana, na according to the family venye iko tulingoja jamaa hakukuja, si ndio mzee?
Yeah.
Saa hizi umeniambia hako na hata namuona ndio yeye anakuja.
Kaa chini hapa sasa. Mbona unakuja sasa? Jana nilipiga simu, wewe ulizima simu, sipate kukuona tena, unitanganya wewe ni 00.
Kwanza alitudanganya akasema dakika 0, ati yo dakika 0.
Baba, nilikuwa na kashughuli kidogo hapa na pale, lakini nimerudi. Mimi ndo huyu.
Sasa na neno moja, mimi sina maneno mengi, kwa sababu kwa Kibukusu yetu sitaki niongee mengi. Wewe mimi nilikutuma uende kwa shamba uangalie kama mahindi imeiva tukuje tukate. Sikukutuma uende na huyo tata wako upate kulala kwa mahindi ya mtu mwingine.
Ai. Aje baba.
Ni ukweli baba.
Si mimi ulinituma niende mahindi niangalie kama imeiva ama bado.
Nilikutuma, sikutuma upate kufanya hiyo kitendo mbaya.
Haikuwa mahindi yetu baba. Ilikuwa mahindi ya jirani. Sasa sijui kama ulimtuma ya jirani kwenda kuvuna ya jirani.
Ilikuwa mahindi yetu. Ilikuwa mahindi yetu.
Na alikuwa na dada yake mkubwa.
Inapakana na ya jirani. Inapakana na ya jirani. Lakini
Hawezi enda kuvuna mahindi na wakuwa wametoa nguo baba.
hapo hivi nilikuwa najisaidia.
Mzee, walikuwa wametoa nguo kwa mahindi.
Nilikuwa najisaidia.
Ah, hakuna kujisaidia.
Nilikuwa najisaidia.
Kwani unajisaidianga kwa sister yako?
Kujisaidia na dada yake mkubwa pia ametoa.
Unajisaidianga kwa sister yako? Wacha kutubeba ufala hapa, wekwa hiyo kitu ndio uongee.
Kusaidia iko. Unajua kwa mahindi hakuna choo. Sasa mbona uliingia kwa mahindi ya mtu mwingine?
Hata sister yake mkubwa ametoa nguo pia. Pia yeye alikuwa anajisaidia na yeye
Hey.
Yeah.
pale pamoja.
Wewe unaongea ukweli.
Ni ukweli walikupata, ni ukweli na wakaniambia.
Uko tu serious, ni ukweli. In fact hata uliambiwa, si ati ulinipata.
Na hawezi niambia kitu hakuna.
Mimi nataka ukweli
Kwa mahindi ya wenyewe baba, si yetu. Ingekuwa yetu angesema alikuwa ameenda kuvuna, lakini ya jirani.
Baba, unaona?
Lini ameenda kwa mahindi ya jirani kuvuna?
Mimi ulinituma kwa mahindi, niende niangalie mahindi kama imeiva.
Wacha kudanganya.
Nani alikutuma sendi? Ilikuwa ni mimi.
Ulinituma.
Na ukaenda kwa ya jirani.
Ilikuwa yetu, inapakana na ya jirani.
Na walikuwa wametoa nguo. Walikuwa wametoa nguo na hata wamelaliana.
Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli.
Si ati wametoa tu nguo kujisaidia, wamelaliana baba.
Ni kweli.
Mimi inaniuma sana.
Ulitupata tumelala.
Walikuwa wamelaliana, yeye na dada yake mkubwa.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Sijui ni aibu gani hii wanatuletea.
Baba.
Hiyo ni kuonyesha ni tabia mbaya sana mbele yangu baba.
Baba. Sikufanya hivyo baba.
Mimi hata sielewi.
Wewe ni mtoto wangu mkubwa kabisa.
Sikufanya hivyo. Sikufanya hivyo baba. Huyo anaongea tu vitu hakuna.
Wamelala, unaweza lala na dada yako mkubwa.
Wewe
Ingekuwa ni ukweli ulikuwa umeenda kuvuna mahindi au ungetoroka.
Tulikuwa tunachuna mahindi, tulikuwa tunachuna mahindi.
Ungekuwa umeenda kuchuna mahindi au ungetoroka. Ulitoroka kwa sababu ilikuwa ukweli.
Mimi nilitoroka juu kilikuwa kimeumana, wananigonga nini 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 nini.
Acha nikwambie baba, wakati wamewapata akasema wameoana na dada yake mkubwa, walisema wameoana.
Nikasema sasa hii ni nini? Dadangu alisema ananitafutia demu mwingine. Jua umenichosha. Wewe umenichosha.
Nimekuchosha, si ungeniambia? Unaenda unalala na dada yako mkubwa kwa mahindi, mahindi ya jirani.
Ananitafutia si ati nilala na yeye, tulikuwa tuna discuss, ananitafutia
Kimbe. Na
Baba, jirani angempata
baba.
wacha ni
ingekuwa nini?
Baba, tulikuwa tuna discuss, ananitafutia msichana mwingine. Huyu amenishinda kabisa.
Una discuss na amevaa, mnalala chini.
mnipe heshima. We mama, nani mtoto wa mtoto yangu.
Sawa. Sawa baba, ongea.
Mimi nataka mnipe heshima. Msione kama mimi mjinga, mimi ni pastor. Nimeokoka. Lakini nyinyi mnaniweka down. Hata maana ya pastor hawezi.
Baba wewe
Baba, mimi nataka tu kweli.
Kwa sababu mnanionyesha picha mbaya sana
baba unasikia huyu ama
Baba, mimi
mbele yangu.
mimi?
nataka tu nisaidie.
Unasikia huyu ama mimi baba?
Aseme kwa nini anapatikana na dadake mkubwa kama wamelala.
Tulikuwa tuna discuss.
Wana discuss baba, wana discuss kama wamelala. Wanajadiliana kama wamelala.
Aliniambia ananitafutia bibi mwingine.
Mwezi lala chini na mna discuss. Tena walikuwa uchi. Uchi uchi wa mnyama, uchi.
Hey,
Kwa mahindi ya jirani, si yetu.
we
Ingekuwa yetu angesema ameenda kuvuna.
uko tu serious unaongea
Uchi uchi uchi, uchi wa mnyama.
Sasa nyinyi mnataka kuniua mimi?
baba, unaona? Si hivyo.
Wanafanya mambo yao kwa mahindi ya jirani.
Baba, mimi siwezi kuaibisha. Mimi siwezi kuaibisha. Usisikie huyu huyu. Huyu hakuna kitu anakusaidia.
Hapana. Huyu ni mtoto yangu na wewe mtoto yangu.
Mimi ni mke wako. Mimi ni mke wako.
Huyu ni mke wangu, lakini venye ananipeleka imebidi tu sistangu anitafutie bibi mwingine.
Hawezi kutafutia kwa mahindi, hawezi
Mimi huyu amenichosha.
Wese.
kutafutia kwa mahindi. Bibi wanatafutia kwa mahindi.
Tulikuwa tuna discuss.
Mzee, according to me, uko na uamuzi gani kwa hao watoto wako?
Tulikuwa tuna discuss.
Sababu hata kwetu si kitu mzuri. Hakuna venye utapeleka sisi yako kwa mahindi alafu inakuwa
Waja uamuzi wangu. Huyu ndio mtoto yangu. Na huyo ndiye tena mtoto yangu. Lakini kwa Kiluya wakiwa kama wamelala pamoja, na mimi ndio niwasaa, nimewakataa kwa kimila, nikiwa kama nitakula nao mpaka lazima nilete kondoo nichinje, niweke use,
Uchinje.
Yuko.
basi wanawe, hata nami ninawe ndio wawe watoto wangu.
Watu ulete unini? Use, ulete wanawe.
Use wa kondoo, nitoe hiyo use wa kondoo, ile samaki ya kondoo hiyo ye natoka na kwa nani hiyo,
Use ni ile samaki ya kondoo. Ile inatokanga kwa mara ndani.
Baba ndio umeleta hii
Wanawe
Mimi sitaki,
shida.
kwanza.
Ndio umeleta hii shida yote.
wanawe kwanza, wakisha kunawa hata mimi ninawe, basi ndio hiyo msango imekwisha.
Sasa mzee, huyu
kwa sababu wananiharibia mtoto.
Wewe ndio umeleta hii shida yote.
mtoto muamulie kenye unamwamulia.
Na mimi namwamulia namna hii, wacha nikuambie moja, kutoka leo, kutoka leo, toka kwa shamba yangu, utoke kwa shamba lako,
Sawa baba, nimesikia.
toka kwa shamba langu, toka, toka, toka kwa shamba langu.
Sikia baba. Nimesikia baba. Baba nimesikia. Baba huyu msichana analeta shida.
Unasikia? Kwa sababu wewe unasikia mimi ni mzee,
Huyu ndo analeta shida huyu. Huyu ndo analeta shida.
Mzee si wewe heshimu baba yako. Kaa chini uambie na baba yako.
We mbona unanisuta baba?
Sawa baba.
Akaa hapa chini, si kwa kiti, unakaa chini penye ulikuwa.
Wewe kaa chini,
Acha ukaa kwa kiti hapa.
Lazima tu hiyo ni ukweli, hakuna kujifanya kitu ya ukweli.
unaniabisha,
Mbona unaibisha familia na wewe?
Hata mnaniharibia mtoto we na dada yako mkubwa.
Unaniabisha, niletea aibu ya nini?
Huwezi ona hata niko na mtoto.
Wewe ndio umeleta hii shida in fact.
Huwezi ona hata mimi ni mke wako.
Wewe ndio umeleta shida.
Unaniletea shida mimi na mtoto wangu.
Ulitupata kwa mahindi.
Watu wakiniona tu wanaona mume wangu na dada yake mkubwa.
Ulitupata kwa mahindi. Ulitupata kwa mahindi.
Yaani mtu anaona tu mimi mume wangu na dada yake mkubwa, na mtoto wangu watu watamheshimu aje?
Uliambiwa ama uliambiwa?
Wataheshimu aje mtoto wangu akicheza na wenzake?
Wewe uliambiwa tu ndio ukakuja mbio.
Na ilikuwa ukweli kwa sababu mwezi mvaa
Mzee ni ukweli, huyu kijana adibi, hata msichana ako wapi?
Ulitupata kama
Msichana
ulitupata.
Msa
ni ukweli. Ni ukweli kwanza.
ni ukweli.
Ulitupata kama tumesettle maneno.
ndika
Si
Bro, ulikuwa juu.
Unaona?
kusettle maneno, uko juu, mko uchi.
Sikiza bro. Bro ulikuwa juu. Sawa?
Si ati unajisaidia venye unasema
Usitubebe hapa ufala.
Si kwako juu,
unajisaidia.
Ulikuwa wapi?
si kwako.
Nani?
Na una swali ni unaenda kuvuna mahindi ya jirani na yetu iko mbali.
Tulikuwa tunavuna mahindi. Ah.
Yetu iko mbali kwa
Hiyo siwezi kubali.
Mzee, ongelesha huyu kijana
jirani.
Siwezi kubali.
wako.
Eh?
Huyu hata yafaa ni viboko.
Wewe mama.
Huyu ni viboko kwanza.
Unaniaibisha kwa hii kijiji, unaniaibisha.
Nani?
Sikuaibishi, ni wewe ndio unaniaibisha mimi na mtoto wangu pamoja na familia kwa jumla.
We baba yangu, mtoto yangu, wewe ni bakoki yangu. So najua, lakini sitaki aibu.
Najua.
Kwa yale ambayo niliamua nimekwisha.
Hii ni aibu sana. Na watu wa kwetu wakisikia hii maneno watasema nini?
Yeah? Hiyo ni mbaya.
Watu wa kwetu wakisikia hii maneno watasema nini?
Wewe ndio utafanya wasikie, wewe ndio utafanya wasikie. Juu ya mdomo yako.
Hii nayo lazima tuwaambie.
Juu ya mdomo yako.
Lazima.
Eh?
Hii ni heshima gani unaniletea mimi?
Unaambiwa tu vitu na unakuja unaambia mzee hapa.
Hii ni heshima gani unaniletea?
Unapea mzee pressure na kitu hakuna.
Kwa sababu mimi na aibu.
Pressure gani na ni ukweli?
Eh?
Unapea mzee pressure bure kabisa.
Mbele aibu kabisa.
Siwezi mpea pressure hakuna na ni ukweli. Huwezi enda kwa mahindi ya jirani umetoa nguo, umelaliana na unasema ulienda kuvuna mahindi.
Sasa wewe tulilaliana wapi?
Wewe
Tulilaliana wapi?
nyamaza.
Ni ukweli.
Unajua huyu ni mtoto yangu mkwe. Na mbona mnapishana mbele yangu? Kitu ambayo mimi nakwambia.
Mimi nataka tu akubali makosa. Hataki kukubali makosa.
Si ukae chini, kaa chini, kaa chini. Acha kuongelesha babangu.
Hutaki kukubali makosa. Unataka tu ukuwe wewe tu ni ule wakisema kitu unakubali.
Oh, kuna sijui hata ilikuwa tu accident kukupata.
Na ni kubali makosa.
Ilikuwa tu accident, ilikuwa tu accident.
Accident gani? Mimi ni mke wako na siendi. Umesikia? Siendi.
Naletewa bibi, new catch, very beautiful girl.
Siendi. Hapa hapa siendi. Hapa ndo niko siendi.
Sijui ilikuwa accident ama ni nini. Hebu kaa chini.
Hata ikuwe accident, hata nigongwe ni hapa.
Mzee, wewe sasa mzee, tufanye jambo gani ndo tusaidiana? Anapingana. Anapingana. Ndugu yangu si unapingana?
Ah, mimi sikuwako kwa hayo makosa.
Wacha waite dada yake tuone. Waite tu dada yake tujue ukweli.
Sasa si nilisema neno moja kwa Kibukusu, nilisema kwa kimila, mtoto akifanya namna hii na ndugu yake, mpaka lazima nitaka niishi nao mpaka nichinje kondoo no, nitaweza kuita hata jirani, hata iko na ndugu yangu, wakisikia namna hivyo, kabila yangu itafukuza watoto watoke kwangu.
Na wazee wengine ama peke yenu? Sasa mzee, kenye mimi nataka tuwatafute wote na huyo msichana.
Na pia atengeneze mtoto wangu, hao watu wanaharibu mtoto wangu.
Leta namba tumupigie simu. Ako wapi msichana? Tumupigie simu akuje. Namba yake nani?
Nani anaitwa
Tafuta namba yake.
Wewe ndio
Naomi.
Anaitwa Naomi.
umeleta hii shida wewe. Wewe ndio umeleta hii shida.
Si shida na ni ukweli.
Anaitwa Naomi.
Ukweli umetoa nguo.
Naomi.
Naomi analeta aibu.
Ulikuwa umetoa nguo ama hapana?
Wewe,
Sikuwa nimetoa.
Hata nikapata hii kofia.
papa, nyamaza.
Tena singekupea hiyo siku hii kofia, ilikuwa umeacha kwa mahindi.
Chukua nimekugawa.
Ulikuwa umeacha kwa mahindi ya jirani.
Nyamaza.
Chukua kofia nimekugawa.
Wacha Naomi akuche.
Ona huyu naye.
Mpigie simu na nione nao.
Niwekee namba ya Naomi hapa.
Naomi akuche amalize hiyo maneno.
Nani? Nitafutie namba ya Naomi mniwekee hapa. Mova, nipe hiyo simu nyingine. Nipe hiyo simu nyingine ya blue. Nipe hiyo simu ya blue. Discuss hapo nakuja saa hii.
Mimi huyu ananisinya tu baba.
Ah, pia unanisinya.
Mimi anitengenezea pia mtoto.
Pia unanisinya.
Hii ni aibu gani unaniletea?
Pia unanisinya.
Wakwetu wakisikia watasema nini?
Hiyo ilikuwa discussion.
Discussion yenye mnaenda kufanyia kwa mahindi ya
Discussion ya maana.
Hiyo we.
jirani.
Haji ulinipata.
Discussion mnaitana kwa nyumba. Nyumba ndio hii, mnaitana kwa
Ulinipata.
Imekwisha.
nyumba. Mnakaa chini mnaongea hiyo discussion mnataka kudiscuss.
Tulikuwa tumeona.
We,
Umesikia?
Tulikuwa
niwekee namba ya Naomi hapa. Mimi nataka kusoti mambo, my people, nataka kuyasoti once and for all.
Yeah.
Mila za Waluhya haziwezi kubali ujinga kama hii.
Yeah, mi hawezi.
Andika namba ya nini hapa haraka haraka tumpigie. Andika namba. Andika namba, andika wewe na wewe ama hujui namba ya sister yako kwa kichwa.
Mimi sijui namba ya sister yake kwa kichwa.
Tafuta namba uniwekee kwa hii simu haraka haraka. Si ulete simu tuangalie, enda uchukue pale simu yako.
Hey, mtoto wangu, mbona nakupenda namna hiyo
Wewe.
msichana.
mfalme?
Kijana wewe ni mambo gani unafanya?
Ni mambo gani unafanya namna hii?
Hata nimeshtukia tu nimegongwa.
Na mimi nilikuwa wewe ndio makoki yangu.
Na mambo gani unafanya?
Sasa unaniapisha namna gani?
Mzee, hata ningekuwa wewe ningekuwa nimechukua hapa mti napiga huyu mtu.
Baba, ona evidence ya kunipata kwa mahindi ni gani? Evidence.
Wacha Naomi akuche. Yuko wapi? Alienda mbali.
We
Leta namba.
Wewe.
kilikitu, lakini hii ndio siku ya mwisho kukua hapa.
Siendi popote, hapa ndio kwangu.
Umepata namba yake? Confirm namba haraka haraka.
Hapa ndio kwangu, siendi popote.
Mzee wako anasema wako na mtoto na huyu, si ndio? Wamezaa mtoto.
Na huyu mtoto yangu alikuwa amenipenda sana. Asubuhi aliniletea chai.
Analeta asubuhi chai.
Wakati nimejitolea kila kitu ninafanya.
Sitaki asubuhi.
Asubuhi nani ako na mic? Unaletea mzee chai. Hello. Mzee, ongea naye.
Naomi.
Yes.
Iko wapi mtoto wangu?
Niko hapa baba.
Nataka ukuje hapa.
Nimejitolea, kila kitu ninafanya,
Nakuita haraka, tembea haraka haraka.
kila kitu ninafanya.
Baba anaongea kwa simu ndio.
Nakuja.
Kuja haraka.
Sawa baba.
Umemalizana na yeye?
Nimemaliza naye.
Yaani nimejitolea, kila kitu ninafanya, hakuna kitu nimewahi kosa kukufanyia.
We nyamaza mai. Mai, we nyamaza. Wewe utatoka kwa boma yangu.
Atabaki.
Wewe utaishi.
Mimi simtaki.
Lakini mpaka lazima hii maneno nijue,
Tutengeneze.
Ataka.
tutengeneze tumalize basi. Na tusipomaliza, toa nyinyi nyote muende.
Mimi hata nashangaa sana, dada yako mkubwa anakushindia miaka 5, miaka 5, miaka 5.
Wewe venye unapiga piga hivi kelele. Ulinipata. Ulinipata. Wewe venye unapiga piga hivi
Hata
Huyu ni
kelele.
ni ukweli,
mdogo, msichana ni mkubwa.
Huyu
Huyu ni mdogo alafu msichana ni mkubwa ama? Msichana ndio mkubwa.
msichana ndio mkubwa.
mkubwa anamshindia miaka 5.
Mzee mimi
Hii ni aibu gani? Hata kijiji, aibu gani kwa kijiji?
Ulinipata.
bro, tulikupata, wacha kupingana hapa, hata
Ulinipata na yeye.
Aibu gani kwa kijiji?
nitakuwekelea mkono pia. Tulikupata, wacha kusema eti hatukukupata.
Yes. Mbele yangu.
Hata mtoto wangu saa hii acheze na wenzake.
Usifanye mimi nionekana hapa sijui kitu yenye nafanya.
Acha msichana akuja conclude.
Kuna tabia mbaya sana alafu unaanza kusema mlitupata.
Kwa ukweli, si uongo, ukweli.
Mzee, uko na jambo gani kwa kamera unaweza tuelezeni tukingoja msichana akikuja?
Si nilisema neno moja. Ni aibu kabisa huyu mtoto wangu alivyonifanyia pamoja na tata yake. Na nilisema ya mwisho kabisa kwa kabila yangu, ikiwa kama yani kitendo hao watoto wanafanya hiyo kitendo, mpaka lazima usikule nao au usikae nao, wajitenge mpaka kondoo ipatikane, ndio wachinje hiyo kondoo, ndio waite wakuche. Basi wakate wachinje hiyo kondoo, watoe hiyo nani, hiyo nani, mapea
Sawa. Hiyo nini mafi ya ng'ombe ile samaki ya ndani iko ndani ya.
ya kondoo ya maji ya ndao basi.
Yaani wanamaanisha hivi, lazima wachukue hiyo matumbo, wakamue hiyo matumbo ya kondoo, alafu weke kwa besheni wanawe.
Wanawe
Sasa pia nyinyi mnanawa ama ni wanakijiji pekee?
hao wakisha kunawa, hata mimi nanawa na nani na watoto wangu wote wote wanawe, basi ndio tukule na huyu na mtoto yangu.
We, my people, my people, my people, my people, my people, mimi sina lingine. Msichana harakisha akuje, but before akuje, now we can roll out for the waiting this msichana. Director, tuko sawa hiyo side nyingine, mwafa tuko fiti. Wacha tungoje msichana afike. Mimi sina budi kusema tupatane next time kama anafika. Bye bye.